Hii bendera ni bendera ya nchi gani?
Uganda.
Hii bendera ni bendera ya nchi gani?
Cameroon.
Yesu! Hii bendera ni bendera ya nchi gani?
Mali.
Hii bendera ni bendera ya nchi gani?
Chad.
Chadi.
Chad, yeah.
Hii bendera ni bendera ya nchi gani?
Senegal.
Hey, so intelligent.
Hii bendera ni bendera ya nchi gani?
Hii bendera hii Brazil.
Yesu!
Alex, listen to me. Listen to them. You are disgracing me.
Hii bendera ni bendera ya nchi gani?
Burkina Faso.
Yesu! Hii ni bendera ya nchi gani?
Hii ni ya Senegali.
Nice. Kamilisha methali. Kuku mgeni
Akuliwi.
Are you sure? No, sir. Are you funny?
Kamilisha methali. Kuku mgeni
Hawiki kwao.
Kamilisha methali. Kuku mgeni
Hatagi mayai.
Kamilisha methali. Kuku mgeni
Hufungwa kamba mguuni.
Kamilisha methali. Kuku mgeni
Hakosi kamba mguuni.
Wow. Wow, just wow. Bravo.
Kamilisha methali. Kuku mgeni
Hawiki mjini.
Kamilisha methali. Kuku mgeni
Kuchemshiwa maji.
Akishachemshiwa maji alafu anafanywa aje?
Anaoshwa, anakamuliwa.
Kamilisha methali. Kuku mgeni.
So hiyo ni situation tricky sana. Unaona? Juu kwanza, first of all, kuku mgeni kitu ya kwanza tunamkaribisha vizuri. Unaona? Tunampea chakula, lakini sasa juu ya situation hii sasa ni wisdom. Lazima tumwambie, tumchanue mapema.
Kuku mgeni.
Atoroke before Christmas. Christmas mambo uanga mbaya, unaona? Kinaweza mramba. Kinaweza akitulia hadi Christmas kina mramba. Nakwambia hizi ni wisdom bro. Hizi ni vitu huwezi elewa, lakini
kwa hivyo kuku mgeni unamwambia atoroke.
Si ndio before Christmas.
John entered a church without shoes. Start the sentence with shoes.
Shoes entered church without shoes church went John without shoes.
John entered the church without shoes. Start the sentence with shoes.
Shoes were not worn by John when he entered the church.
Nianze na shoe.
Yes.
Shoe entered church without John.
No!
John entered the church without shoes. Start the sentence with shoes.
Shoes were... Shoes... Hey, where? Shoes entered the church with John.
John entered the church without shoes. Start the sentence with shoes.
Shoes entered the church without John.
How?
Because John was not around.
Jesus Christ!
John entered the church without shoes. Start the sentence with shoes.
Shoes were entered in the church without John.
John entered the church without shoes. Start the sentence with shoes.
Shoes did not enter in the church alone without John.
Okay.
John entered the church without shoes. Start the sentence starting with shoes.
Hey, maswali za leo ni rahisi. Kwa sababu that is a very easy question. Hata hufai kuniuliza maswali kama hizo, unafaa unauliza ndugu zangu wenye hawana wisdom. Shoes entered the church without John.
Kimemramba ni Kiswahili. Kwa Kizungu kimemramba utasema ni
kimemlikiliki.
How?
Hivi.
I'm going to beat out the demon inside him.
Kimemramba kwa Kizungu utasemaje?
Kimemramba. Kimemramba. Kimemsneeze. Kimemsneeze.
Way to go. Congratulations on messing this up for me.
Kimemramba ni Kiswahili. Kwa Kizungu kimemramba utasemaje?
Kimemtest.
Eh?
Kimemtest.
Kime?
Test.
Kimemramba ni Kiswahili. Kwa Kizungu kimemramba utasemaje?
It has licked him.
How?
Kimemramba ni Kiswahili. Kimemramba kwa Kizungu utasemaje?
It has licked him or her.
It has?
Licked.
How hot is licking?
To test someone. Yeah?
Have you ever tested someone?
Labda kuku labda.
Kimemramba ni Kiswahili. Kizungu kimemramba utasemaje?
Kimem.
Eti?
Kimem.
Kimemramba ni Kiswahili. Kimemramba kwa Kizungu utasemaje?
It's about to go down.
Translation ni yako, unaona?
Tupe yako.
Na yangu sasa.
Eh?